KUSHUGHULIKIA roho ya pooza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19.
Imeandikwa, watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia nabii Elisha,
angalia, takusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
mahali pa mji huu kama nabii unavyoona, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Amina.
Nabii baada ya kuambiwa hapa panazaa mapooza, hapa maji hayafai, akasema, endelea.
Akasema,
Ehe,
nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
mweke chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani ndani.
ile chumvi, akaituma humo ndani yake, akasema, Bwana asema hivi, nimewaponya maji haya, hakutatokea huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatokea huko tena kufa, kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha.
Yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la nabii. Sema sawa.
Sawa baba,
Tunapoongelea habari ya watu kumpelekea taarifa nabii, ni watu waliogundua tatizo lakini hawajui tatizo limeanzia wapi.
ndio, ni kweli baba,
Walipofika kwa nabii wakamwambia, kama Bwana wako aonavyo, kama Mungu uliyembeba anavyoona, kama Roho Mtakatifu uliye naye anavyoona, mahali pa mji hapa ni pazuri sana, lakini maji yake hayafai na nchi inazaa mapooza.
ndio.
Akasema, nileteni chumvi, ambaye chumvi ni neno la Mungu kwa wakati huu.
Amina,
Yaani ukiwa na neno la Bwana, hiyo ndio chumvi kabisa ya ulimwengu, ndio watu wanahitaji ili wawe na ladha. Ndio maana neno la Mungu likasema wewe ni chumvi ya ulimwengu.
amina, ndio,
Unakuwa chumvi baada ya neno kukaa ndani yako.
ndio,
Chumvi ikiingia ndani yako, hata dhambi hauwezi kuifanya. Kwa maana Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi.
amina.
Neno la Bwana, neno la Kristo ndio chumvi
Ni kweli baba,
ambaye ikiingia kwenye maisha yako lazima yabadilike.
amina,
Chumvi ikiingia kwenye chakula lazima kibadilike.
amina, amina, amina.
Neno ndio kila kitu. Neno ndio linaloponya. Hakuna unabii nje ya neno la Bwana.
Ni kweli baba, ni kweli baba.
Hakuna uponyaji nje ya neno la Bwana. Watu wa mji tatizo wanaliona, wamekaa nalo, wachungaji wapo, mitume wapo, manabii wapo, tatizo wanaliona, pa kulipeleka hawajui.
Hapo sasa ndio,
Unajua, unaweza ukakaa na tatizo kama hujui lina dawa, ukanyamaza ukasema ni kawaida.
ni kweli,
Kila unaolianzisha linapindishwa, kumbe kuna roho ya mapooza.
ni kweli,
Unasema na biashara hapa baba, lakini biashara yangu ninauza vizuri na inanipa heshima, ila ninapokaribia kupata faida, faida sioni.
ni kweli baba.
Pooza hiyo. Hata mimi kwenye ndoa yangu baba, nimeingia, ndoa yangu ni nzuri, mume wangu ananipenda, wako wananipenda, lakini kila nikitafuta mtoto,
Ni pooza hiyo baba,
baba nabii, nina watoto wazuri kama malaika. Wachumba wakija wanajitambulisha, wakirudi kuchukua mahari hawarudi tena.
ni pooza hiyo baba.
Yaani unakuta kabisa watoto wanasoma mpaka chuo kikuu, unasomesha mpaka chuo kikuu, ameshapata na nini kabisa, ameshapata na degree. Yaani kweli cheti anacho, darasani amekaa, lakini yuko na poza analipigia Kiingereza. Alafu unashangaa kapo ka darasa la saba kamoja hakana Kiingereza, kakikanyaga kampuni yoyote, kwa sababu kana Yesu, kwa sababu yote inang'aa, kakifika kanaambia ingia kazini moja kwa moja.
Oho!
Baba nabii, familia yetu tumezaliwa 8, lakini tunagombana kama mbwa. Hiyo ni mapooza. Baba nabii, mwili wangu nikiuangalia umenona, nimenenepa vizuri, lakini ndani magonjwa ni kama yote.
Hiyo ni mapooza,
Kiuno kinanisumbua, tumbo linanisumbua, kifua kinanisumbua, kichwa kinanisumbua. Hiyo ni mapooza.
ndio,
Baba nabii, ninapata hela kweli kwenye biashara, lakini pesa inakokwenda sijui. Pooza. Pooza ni nini? Ni kitu ambacho kinaishi lakini kimekufa.
ni kweli baba,
Yaani uhai wa kile kitu umeondolewa.
ndio,
Biashara inaweza ikaondolewa uhai wake, kazi inaweza ikaondolewa uhai wake, ndoa inaweza Uhai wake.
ndio, ndio, Ndio.
Lakini mahusiano yapo, ndoa ipo, lakini uhai wa ile ndoa haupo.
Ni kweli baba.
Ndio mapooza.
Ni kweli.
Ndio maana wana wa manabii wakamwambia nabii, tunakusihi, mahali hapa tulipo ni pazuri, maji yake yanazaa mapooza, nchi haifai.
Ni kweli.
Ndipo akasema wala msipate shida, lete chumvi. Chumvi ilikuwa ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. Ndizo habari ambazo tumezileta.
Amina.
Ndizo habari zinazobadilisha maisha ya watu.
Amina.
Unapokutana na neno, maisha lazima yabadilike.
Amina.